Na mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha. Katika sehemu ya kwanza, Juliet Robert alikujuza yale ambayo yamejiri katika magazeti yetu asubuhi ya leo, lakini sehemu ya pili tunaye mgeni leo. Tumetembelewa na Charles Ngatigwa ambaye ni afisa misitu mkuu kutoka wakala wa huduma za misitu Tanzania, yani TFS, ambaye leo tutazungumzia kuhusiana na siku ya kimataifa ya misitu ambayo tutazungumza leo katika na mgeni wetu. Pamoja nami Sam Maela nipo na Juliet Robert. Juliet Robert, karibu katika sehemu ya pili.
Asante sana.
Pengine Mheshimiwa Charles, tunapoanza sasa, tunapozungumzia leo siku ya kimataifa ya misitu, duniani wanaadhimisha lini na Tanzania sisi tunaadhimisha lini? Pengine tuanzie hapo, karibu.
Ya, asante sana leo. Naona ulikuwa na babaika jina la Nga.
Nga, maana tushazoea nga, hii ni nga.
Nga ni Nga. Nga. Haya basi, siku ya kimataifa inasherekewa leo duniani, dunia nzima leo wanasherekea, wanaadhimisha tuseme, siku ya kimataifa ya misitu.
Ndio. Ndio, duniani wanaadhimisha. Ndio.
Na sisi Tanzania ni moja kati ya dunia, kwa hiyo tunaadhimisha pia, lakini kwa kuja kwa mfano hapa kutoa hamasa za watu na kujua kwamba hii siku ipo. Lakini kwa Tanzania nadhani nchi peke yake chache sana ambazo zimeweka siku maalum kwa ajili ya upandaji wa miti. Tumeitohoa hii siku ya kimataifa kuja kwenye siku sasa ya taifa, na tuna hiyo siku sasa ya taifa ya kupanda miti ambayo ni tarehe 1 Aprili kila mwaka ndio tutapanda miti. Lakini kwa mwaka huu ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu ya kimataifa hiyo ni misitu na nishati.
Ndio.
Kwa maana hiyo wameangalia kwamba misitu kwanza inatumika kwa mambo mengi sana katika maisha ya binadamu. Misitu ni ya kwanza, yani ndio kitu ambacho kinatufanya tuishi. Lakini sasa hivi unakuta kwamba kuna tatizo la nishati ambayo misitu unakuta inatoweka kwa asilimia kubwa kutokana na nishati.
Ndio.
Nishati ambayo wanaita ni nishati ya jadi, kuni na mkaa. Ukiangalia katika nchi zinazoendelea ndio zinakula misitu sana. Kwa hiyo tunakumbushwa kimataifa sasa hivi kwamba tunatakiwa tuangalie mipango yetu, je, ikoje katika masuala ya nishati, kwa sababu inakula sehemu kubwa ya ukataji wa miti au upotevu wa misitu katika nchi mbalimbali duniani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hilo sisi tumelichukua kama taifa, na siku ya tarehe 1 Aprili wakati tunaadhimisha siku ya taifa ya kupanda miti, tumeitoa kwamba kauli mbiu yetu ni panda miti, hifadhi misitu na ili upate nishati. Panda miti, hifadhi misitu, upate nishati.
Hifadhi misitu ili upate nishati. Ndio.
Sawa kabisa.
Ndio.
Kwa maana hiyo tunaangalia sasa, tunaelekeza nguvu zetu mwaka huu kwa kutokana, tunakumbusha kutokana na hiyo kauli mbiu ya kimataifa, na sisi wenyewe kama taifa tumeiweka katika namna hiyo ya kuadhimisha.
Na pengine Charles, tunapozungumzia, ingawa tumeanza vizuri kabisa, natamani kujua, tumeona kuna changamoto nyingi tu zinajitokeza katika ukataji wa miti, lakini nataka nijue hali ya misitu ikoje hapa nchini Tanzania tukilinganisha na miaka 10 iliyopita na sasa hivi. Unaweza ukatupa picha nzuri, kwa sababu nyie mnakuwa na tathmini ya nchi nzima, hali ikoje? Pengine tuanzie hapo, tuendelee. Karibu.
Hali ya misitu kwa kweli tuseme afya yake, afya ya misitu sio nzuri sana.
Ndio.
Sio nzuri sana kwa sababu utakuta maeneo mengi yamevamiwa na wanavamia watu kwa sababu ya matumizi mbalimbali yanayohitajika kutoka kwenye misitu.
Ndio.
Wanavamia kwa ajili ya kukata kuni, mbao, mikaa na matumizi mengine. Kwa hiyo sio nzuri sana, na tulifanya tathmini ya misitu nchi nzima mwaka 2010.
Ndio.
Tulianza mwaka 2010 mpaka 14 nadhani. Na tumegundua kwamba takwimu zinaonyesha kwamba misitu mingi, yani kuna wingi zaidi kuliko tulivyofikiria.
Ndio.
Kwamba sasa hivi tuna takriban kama asilimia 55 ya nchi ina misitu. Lakini ile misitu haina afya. Ni kama tunaelekea kwenye vichaka. Na kwa maana hiyo ni dalili kabisa kwamba hii misitu inaanza kutoweka. Kwa hiyo hali ya misitu sio nzuri sana kutokana na uvamizi wa hiyo misitu, hasa upande wa misitu ya kuhifadhi, na pia matumizi yamekuwa makubwa sana. Matumizi ya misitu saizi kwa mfano, Kwa nchi misitu inazalisha, yani ule ongezeko lake, lile ongezeko lake ni kama cubic mita milioni 83 ongezeko, yani linavyokuwa.
Ongezeko.
Lakini kile ambacho tunatakiwa kuvuna ni kama cubic mita milioni 42. Lakini uhalisia tunatumia cubic mita kama milioni 62. Kwa hiyo tunakula mtaji. Kwa maana hiyo tunakula mtaji wa takribani cubic mita milioni 20 nzima tunakula. Kwa hiyo sisi kama nchi tumeliangalia kwa mapana na tumeanza kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba angalau tunapunguza haya matumizi kwa njia mbalimbali, na hasa kwa upande wa nishati.
Ndio. Upande wa nishati. Kabla sijakurudisha kwa Juliet Robert, natamani kujua umezungumzia mapungufu, umezungumzia namna ambavyo hali ilivyo ya afya ya misitu, lakini unadhani sisi kama Watanzania, viongozi husika wa mamlaka ambao wanahusika na misitu, tulikosea wapi? Kwa sababu sasa hivi tunaona mnazungumzia misitu, kuna mnazuia watu kukata miti ovyo ovyo, lakini huku nyuma huku kelele hizi ambazo tunazisikia sasa hivi hazikuwepo miaka 10, miaka iliyopita huko miaka 20. Tumekosea wapi? Pengine tusaidie. Ndio.
Hatujakosea, ila tatizo ni kwamba unajua misitu ni uhifadhi wake au utunzaji wake ni swala la mtambuka.
Ndio. Ndio.
Ni swala la mtambuka. Kwa hiyo sekta moja kidorora, sekta nyingine unakuta inaathirika. Kwa hiyo mipango ya kuunganisha hizi sekta mbalimbali zinazohusiana na maisha ya binadamu
Ndio.
ndio inatakiwa iwe ya pamoja. Kwa maana hiyo, kwa mfano watu unakuta, kwa mfano tukichukulia tu swala la mkaa. Kwanza watu wameongezeka, idadi kubwa watu wanaongezeka kila mwaka, asilimia nadhani 2.5 hivi tunaongezeka wa Tanzania.
Wameongezeka, ndio. Ongezeko la watu.
Ongezeko la watu. Sasa wale watafanya, watakula nini, watalima nini, wataishije? Kwa hiyo unakuta cha kwanza kabisa, na ambapo wako watu wengi ni vijijini huko, wataingia msituni. Kwa hiyo unakuta kwamba sekta kwa mfano ya kilimo, sekta ya kilimo inaposhindwa kutoa tija kwa wananchi, cha kwanza kabisa wanakimbilia msituni, ambapo wataenda kukata mbao, watakata kuni, ambao itakuwa ni haraka haraka wanapata zile hela. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni mtambuka, tunatakiwa tuwe na mipango yetu ya kitaifa inatakiwa iwe ya kushirikisha sekta nyingi. Na kuna tatizo kubwa sana hapa kwa upande wa kutoweka kwa hii misitu. Misitu inatoweka kwa takriban hekta 372,000 kila mwaka. Kwa maana hiyo karibu kila siku tunakula hekta kama 1,000 hivi kila siku.
Ndio.
Na hii ina maana kwamba tusipokuwa na mipango kabambe ya kujumuisha sekta zingine integrative, itakuta kwamba hii tuseme ni ukataji wa miti utaongezeka kabisa kuwa mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na mikakati ambayo itawafanya watu wasije kwenye misitu ili kusudi waweze kujikidhi maisha yao nje ya misitu.
Naam, Juliet Robert, uwanja ni wako, karibu.
Asante sana na inabidi tuzungumze. Tunajua kwamba ni tatizo watu kuingia kwenye misitu kukata miti, lakini wakati mwingine hawa watu katika kuwa wanafanya shughuli hizi kukata miti, na hasa kwenye swala la nishati, kwa sababu hawana njia nyingine ya kupata nishati, hasa kwa mfano nishati ya mkaa ama ya kuni. Pengine nyinyi sasa kama watu wa misitu ambao mnahusika katika uhifadhi, mna nguvu yenu ni ipi katika kusaidia kuhakikisha kwamba hawa wanaelewa pia kuhusiana na hizi pengine njia zingine mbadala za nishati na upatikanaji wake, ili waache kushughulika na misitu na kukata miti?
Karibu.
Asante. Ukataji wa mkaa sana sana wale watu wanapelekwa na wimbi la wanaita nini, mahitaji. Mahitaji mengi ya mkaa yako mjini. Tanzania tunatumia takribani kati ya milioni 1.5 mpaka milioni 2 tani za mkaa.
Na nusu ya mkaa huo unatumika Dar es Salaam peke yake. Sasa unakuta kwamba ukichukua kwamba Dar es Salaam kuna gesi, kuna miundombinu mbalimbali, bado tunatumia kiasi hicho cha mkaa. Kwa hiyo tukipunguza mahitaji ya mkaa Dar es Salaam, utakuta mpaka vijijini kule watashindwa kukata miti. Wakati kwa ajili ya nini? Wachome mkaa kwa ajili ya nini? Kwa sababu soko huku litakuwa halipo. Kwa hiyo hayo tunaangalia na tuko kwenye mkakati mkubwa wa kuangalia. Kwanza tumeshaongea na makampuni au viwanda mbalimbali ambavyo vinatengeneza mkaa mbadala sasa hivi. Ili kusudi waendeleze kutengeneza mkaa ule kwa wingi. Lakini pia kuna watu ambao wameliona hilo wakereketwa. Kwa mfano yule ndugu yetu wa Tabora kuja na kushoka ametengeneza mtambo ambao unakuta unatengeneza huo mkaa mbadala kwa bei nafuu. Tatizo kubwa la mkaa mbadala ni teknolojia yake, inatumia hela nyingi sana. Yaani yule mtambo ukichukua mtambo wa Kijapani ambao unatengeneza hiyo unafika mpaka milioni 100. Sasa wenzetu wa Tabora yule wa kuja na kushoka ametengeneza mtambo ambao utaupata unatengeneza hiyo hiyo mikaa mbadala kwa milioni 15. Kwa hiyo wale ndio tunakwenda nao sasa kuwatia moyo, kuwasaidia mahali ambapo wanakwama ili kusudi waweze kutengeneza mitambo mingi na kuisambaza kwa watu mbalimbali. Tunasaidia kwa hiyo. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi ni kuwa na matangazo mengi ya watu kutumia mkaa mbadala huo. Kwa hiyo sasa hivi tunachoangalia, kwa mfano jana alikuja mtu mmoja ambaye anatengeneza mkaa huo, yuko Kinyerezi.
Ndio.
Yupo Kinyerezi. Tumewekeana mikakati kwamba atakuwa na duka lake pale Kinyerezi, atakuwa anauza huo mkaa mbadala.
Mbadala.
Nafikiri nguvu ingekuwa huko ingekuwa vizuri zaidi, maana tukisema kwenye hii nishati, kwenye swala la kutumia gesi, tunaona gesi na yenyewe kila siku inapanda.
Bei inapanda.
Kwa hiyo ni vigumu mtu kutumia.
Juzi mimi nimeenda kununua da. Juzi nimemtuma mtoto kwenda kununua, akaambiwa bei ambayo nikamuuliza mara mbili mbili, usije ukanipiga, akasema ndo bei.
Mm.
Juliet, karibu.
Labda tuongelee pia na gesi.
Ndio.
Tunaongea na makampuni ya gesi sasa hivi namna gani ya kuwakopesha. Tunaanza na watumishi wa serikali. Namna gani ya kuwakopesha watumishi wa serikali. Unajua masuala ya gesi, gesi ni rahisi kuliko mkaa. Lakini tatizo lake kubwa ni ile gharama ya kwanza ya kununua ule mtungi na lile jiko.
Mm.
Ndio.
Sasa pale ndio tunataka tuingie pale. Kama tukikubaliana vizuri na makampuni ya gesi, kwa mfano Mihan ndio tunaozungumza nao sana, tuweze kuwakopesha watumishi wa serikali. Tunaanza na watumishi wa serikali ambao wana uhakika wa kupata marejesho. Wakopeshwe kidogo kidogo kutokana na uwezo wake. Mtu anaweka mkataba kwamba nitakuwa nalipa 10,000 10,000 kwa mwaka mmoja au vipi. Kwa maana hiyo tutakuwa tunaongeza kiasi kikubwa cha watumiaji wa gesi na kupunguza matumizi ya mkaa.
Naomba utusaidie hapo kukopesha watumishi wa serikali. Kwa mfano mtungi ule mkubwa Juliet sasa hivi ni 52,000. Juzi nimenunua 52,000.
Mm.
Kwa hivyo kama huyu mtumishi wa serikalini anakopeshwa labda kwa ule mtungi mkubwa tu, tuchukulie mfano, labda anatoa 10,000. Hii 42,000 atalipa baada.
Yaani anakopeshwa analipa kidogo kidogo. Tatizo kubwa ni kuwa na hela nyingi. 50,000 na ngapi hiyo ni usema mtungi tu, hujaongelea lile bana lile lile.
Ndio, ni kweli, ni kweli, ndio.
Jiko lenyewe.
Sasa ukijumlisha yote unakuta ni laki na mpaka 200,000.
Ndio kweli.
Umeona? Kwa hiyo sasa mtu 200,000 kutoa kwa ghafla hivi inakuwa shida. Kwa hiyo kama tunakuwa na scheme hizi ambazo zinawafanya watu wakopeshwe. Kwa hiyo kwenye 200,000 mtu anaweza kusema mimi nataka kulipa kwa miezi 10. Umeona? Anapewa jiko lake, anaendelea kutumia kwa vile yuko serikalini, mshahara wake unakatwa taratibu kama vile ameenda kwenye benki amekopa, anakatwa taratibu.
Ndio.
Kwa maana hiyo tutakuwa tunaongeza matumizi ya gesi kwenye.
Ndio. Mwitukio wa watumishi wa serikalini katika hili.